Wadau wameendelea kutoa maoni tofauti tofauti juu ya kile ambacho amekifanya Juma Jux baada ya kutoka Tanzania kwenda kumfuata mpenzi wake huko Nigeria, ambapo wengi wamehoji ina maana mpenzi wake huyo hayupo mwanamke hapa Tanzania ambaye anamfikia uzuri. Wadau wanadai hivi, kwa nini Jux kaenda Nigeria? Ila ile pisi mbona kama anamfikia hata Lulu Diva, sexy Divana au Blaza kapigwa limbwata jamani, maana sio kama picha picha. Haya, imagine mtu kafika Nigeria katua kakuta hadi vazi la harusi kashashonewa. Ni maneno ya wadau ambao waliweza kutoa maoni yao juu ya mwanamke wa Juma Jux ambaye waliweza kumfananisha kwamba hata Lulu Diva ni mzuri kuliko huyo mwanamke. Lakini kitu pekee ambacho waliweza kutoa maoni yao ni kwamba ni kile ambacho Jux alienda kukikuta wakati ameenda kwa huyo mwanamke, ambapo kwanza Jux alienda kukuta hadi mavazi ya harusi wameshamshonea. Lakini kitu ambacho sio cha kawaida kwa Jux ni aliweza kumvisha pete ya uchumba au ya ndoa, na hivyo anategemea kuweza kufunga ndoa yake, huku wadau wakidai kwamba mbona mwanamke ambaye amemfuata huko Nigeria ni mwanamke wa kawaida. Jux aliweza kumfuata mwanamke huyu Priski, ambapo mwanadada huyu aliweza kumpokea airport, huku wa Nigeria wengi wakiwa wanamshangaa jinsi gani alivyo na mapenzi huyo mwanadada kwa Jux, kwa kudai kwamba hajawahi kuweka mambo yake hadharani, lakini kwa Jux kayaweka mambo hadharani na kuonekana kufurahia toka anaenda kumchukua airport mpaka anafika kwao akapokelewa, bado amefurahia tu. Lakini huku Jux aliweza kupokelewa na mama mkwe na kufuata taratibu zote, yani tamaduni za Nigeria kama zinavyotakiwa na kuweza kukamilisha. Lakini baadaye aliweza kuvalisha mavazi ya kule kwao ambayo wametafsiri kwamba ni mavazi ya harusi ambayo tayari alikuwa ameandaliwa kijana wetu Juma Jux baada ya kumfuata mpenzi wake huyo ambaye ni wa Nigeria. Jux ametoka kwenye mahusiano tofauti tofauti, lakini mapenzi ambayo aliyetoka naye ni Vanessa Mdee ambayo waliendana zaidi, ambaye kwa sasa Vanessa yupo na mwanamuziki kutoka Nigeria Rotimi.